Na unafikia malengo yako. DC, uwanjani wako.
Uko vizuri sana.
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Ewa. Kaa utie maneno hapo watu wakusikie mtaalamu.
Yes, kupitia Leonbet kama Baraka Mpenja ameweza kudescribe hapa, amezungumza namna gani unaweza ukaondoka na mikwanja. Tunaanza na EPL leo. Mimi ni shabiki wa toka Amani imekuwa ikiumia, nimehamia Liverpool.
Umehamia Liverpool.
Kwa hiyo leo kwa game ya leo automatic naweza nikaipa moja kwa moja Liverpool. Lakini kubwa kuliko wanasema mkwanja wa anniversary. Kodi ya ushindi ni moja tu zote, www.leonbet.co.tz. Hiyo ndio kodi ya ushindi. Unajua kwenye maisha kuna njia nyingi za kupata riski. Kuna mtu anaweza kupata riski kama sisi kwa mdomo, kuna mtu anapata riski kwa kutandika mkeka. Sasa hivi kuna biashara watu wameanzisha, mtu kazi yake kutandika mkeka na share na mtu. Sasa lazima uangalie kuna wapi odds zinaeleweka, wapi odds ambazo zitakupa nafuu ya maisha yako. Kisha hakuna ugumu kama kupata pesa unaposhinda. Sasa Leonbet tumekuja kufanya suluhisho ya vitu vitatu. Kwanza tumekuja na odds. Katika kampuni za kubashiri sisi ndio tuna odds nzuri. Lakini la pili, urahisi wa kutumia application yetu. Nikuhakikishie wewe Mtanzania, baada ya kujisajili kwa kuingia www.leonbet.co.tz, ukishajisajili utakuja kunikubaliana na mimi kuwa application yetu ni rahisi kutumia kwa wewe ambaye unaweza ukawa umeenda shule hujaenda shule ukaweza kufanikiwa. Lakini la tatu, baada ya maokoto yako kuyasogeza, unaweza ukayasogeza maokoto yako, it depend either umebet, umetandika jamvi lako mkeka umetiki au mkeka hujatiki. Lakini mkeka hujatiki, mazingira rafiki tunakutengenezea kuweza kutengenezea mazingira mengine usiingie hasara sana. Lakini kubwa kuliko unaweza, ambao wengine watu wa kike sio wote wanafuatilia football. Kuna kiavieta pale ndugu zangu, unaweza ukaamua kujivuruga pale, ni utaalamu wako unakuta kuwa na tamaa. Kile kindege usiwe na tamaa, kikienda kikienda kienda, ukiona umekusanya za kutosha, mimi nakushauri kupitia Leonbet zitoe kwanza, alafu ndio endelee, kwa sababu kuna mtu mshikaji wangu jana nilikaa naye, kaenda vizuri kaenda vizuri, mzigo unapanda unapanda, tamaa ikawa nyingi,
Anataka nyingi zaidi.
kikalipuka. Kwa hiyo kwenye kupitia Leonbet kitu ninachokipenda, unaweza ukawa na option nyingi sana za wewe kupata maokoto. Sasa katika msimu huu tumefikisha mwaka mmoja mafanikio. Watu wengi wanaotumia ambao wamejisajili na sisi tuna wana testimony wanakuambia namna gani urahisi wa the application yetu kuitumia, lakini urahisi wa maokoto yao kuyatoa. Sasa msiache hizi milioni 15 kwenye mwezi, lakini usiache shilingi 500,000 kwa watu 20 kila wiki. Imagine. Lakini kuna zile watu 300 wanaondoka na shilingi 50,000 50,000 kila siku. Piga mahesabu 50,000 50,000 kila siku, ukapiga target ukaondoka na wiki, katika kila wiki ukaondoka na siku tatu za 50,000 50,000. Alafu mtafute mtu alo graduate from university sasa hivi fresh from school, muulize mshahara wake first wa kwanza shilingi ngapi. Utakuja kuona kuwa ukikaa na Leonbet kutulia, unaweza kujifungia chumbani afu watu wakasema wewe mhujumu uchumi nini? Lakini baadaye unaambia hapana, nimededicate maisha yangu na Leonbet. Hiyo ndio njia pekee. Kwa hiyo tunasherehekea mwaka mmoja wa mafanikio, mwaka mmoja wa kufungua, mwaka mmoja kubadilisha maisha ya watu, mwaka mmoja wa tabasamu. Mimi nafikiri msimu wa EPL sitalia.
Na hawezi kulia.
Sitalia kwa sababu nimechagua upande mzuri sasa hivi. Unajua Liverpool mwanzo ilikuwa inashabikiwa na mke wangu, mimi nikaa Manchester. Sasa tumfululizo wa matukio mabaya ya Manchester, nilijikuta silipiki ngamuzi.
Ukahama.
Nikahama. Kwa sasa hivi niko na mke wangu Liverpool tuna dedicate leo. Nikikaa kwenye rooftop juu kule, alafu nimekaa nimetandika, na leo nitashare mkeka wangu nitakapotandika. Alafu nikaa kwenye rooftop juu kule naangalia mpira jioni. Wakati nawaambia Leonbet leo nawanyosha. Tunaungana na Watanzania tunasema leo tunawanyosha leo Leonbet. Mimi nitawabashiri mchana. Nitakwambia juzi niliwaambia watu waipe Kenya kupitia Leonbet. Niliwaambia waipeni Kenya, kuna watu vichwa ngumu hawakunisikiliza.
Wakaogopa.
Mimi najua hivi vitu, nimeishi katika kubashiri. Sasa leo nitawaambia GG, kwa sababu both team to score leo. Sasa haijalishi magoli mangapi, ila Liverpool tutatoboa, ila sijui magoli mangapi. Kwa sasa wewe ili usiwe uwe fair, fuata maelekezo yangu. Na wakumbusha tena, ikumbatia Leonbet kama hujajisajili, jisajili, tuwe wote kwenye daraja hili la mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku tunapofurahia mshindi wa EPL au mshindi wa CHAN, Basi tuwe tunafurahia pamoja. Wakati hakuna kitu kizuri kama kufurahia afu financial status uko vizuri.
Kwa vizuri.
Yani unashangilia kwa kishindo. Kwa hiyo karibuni sana Leonbet. Tunakuja kivingine sasa hivi, tutahakikisha kila Mtanzania ambaye anajisajili na sisi basi ataondoka na maokoto. Utaratibu ni ule ule, www.leonbet.co.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na ukiweka malengo vizuri kwenye kubeti na Leonbet Simba la mikeka. Unajua Simba ana sifa ya uimara na
Na wewe nakujua kwenye upande wa Simba. Nakujua. Sema tu huwezi kuweka hadharani.
ni mkorofi sana eh?
Najua mimi ndugu yangu. Unaambia DC Simba najifeel kabisa. Na kweli ukichana damu yako inatoka rangi gani? Wapi kodi ya ushindi? www.leonbet.co.tz.
Sasa mambo ya damu, kila mtu ana damu nyekundu, lakini haihusiana Simba.
Nyekundu kweli, hauwezi kupinga hicho. Wewe unataka kumzungumzia nani?
Simba la mikeka Leonbet.
Na ndio nakwambia huko huko, kwani ulinielewa nini?
Sasa kuna mikeka imeongezeka pale.
Ndio.
Ehe, jamani, ukibeti na Leonbet lile jumba lako la bilioni 3 mtu anaweza akafikia malengo.
1.3. Na leo niwape siri.
Ehe.
Mimi niwape siri. Unajua watu wengine wanajiuliza nimejengaje? Sasa hivi nimejiunga kwenye familia ya Leonbet. Sasa hivi kila mkeka wangu nauweka Instagram. Tarehe 1, tarehe 5 mwezi wa kwanza nazindua White House.
Nyingine.
Si nipo hapa? Mimi kazi yangu kutandika mkeka kwa sababu nilikwama hapa, ligi iliisha. Ligi, msimu wa ligi umeanza. Mimi ndio maisha yangu haya. Kimya kimya afu naga kelele. Sasa hivi nipo sehemu ambayo odds zinajieleza zamana. Wewe weka 2000 utakuja kunishukuru. Kuna mpumbavu kaeka 5000 hapa. Saizi anatusumbua toka jana. Hii Leonbet bwana. Itabidi tuwashukuru.
Jamani, mwenye swali,
Mwene wazo.
mwenye wazo,
Na nyinyi pia waandishi wa habari ni sehemu yenu ya maisha, na wakumbusheni.
kubeti.
Tusitafutane uchawi mkaanza kusema mna comment Mwijaku wewe mhujumu uchumi. Hapana. Kuna milioni 115 kwenye mwezi, lakini kuna 500,000 kila wiki, kuna 50,000 kwa watu imagine watu 300 50,000, wewe ukose hata mmoja, utakuwa unamkosa. Ni wakati wenu. Hii ndio Leonbet, Simba la mikeka. Mwenye swali? Yes, karibu ndugu yangu.
Asante. Swali langu mimi nataka ni tu target hapa kwa Watanzania. Hii ni anniversary ya mwaka mzima, lakini Watanzania pia tupo kwenye sherehe za kufurahia mashindano ya CHAN. Nyie ni influencers, Mwijaku na Mpenja, lakini pia mmekuwa mkihusika moja kwa moja hata kwenye hamasa. Tanzania tunafanya vizuri, Watanzania watakuwa na shauku ya kuibetia timu yao. Lakini licha tu ya kuibetia, wakati wanaibetia pia wanahitajika kwenda viwanjani kupitia Leonbet. Pengine tuone kitu gani nyie kama influencers mtakifanya kuwahamasisha kwanza kubashiri kupitia Leonbet, lakini pia wajitokeze uwanjani kwa wingi kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza nikupongeze kwa swali lako la kizalendo sana. Na ndio maana mimi nasema nafanya kazi kwenye kampuni ambayo pia yenyewe ya kizalendo. Umeona tunaposema mkwanja wa anniversary, tumetoa watu 300 watakaoondoka na shilingi ngapi? 50,000 50,000 kila siku. Umeshanipata? Lakini kuna watu 20 wataondoka na 500,000, alafu kuna milioni 15. Imagine ya watu 300 kila siku, si lazima watoke. Kwa maana ni maamuzi ya Watanzania. Unataka kwenda kuangalia mpira una kidinda chako kimejaa pembeni au la? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa nini tumekuja na hizi package kama hizi? Package kama hizi tunajua kabisa ni msimu wa CHAN. Kwenye msimu wa CHAN sisi kama wazalendo ambao tumepata nafasi ya kuhost mashindano haya, tunatakiwa tuhamasishe watu kwa maokoto. Hatutaki kuhamasisha mtu kwa maneno. Ndio maana tukasema kila siku ya Mungu, game inayofuata tunacheza lini?
Kesho.
Ni kesho. Imagine sasa kuanzia leo mtu ukitandika mkeka wako. Tena hii naomba ni na wakazi wa Dar es Salaam ambao wapo Dar es Salaam, Pwani, Bagamoyo, Vikindu hapo. Yaani leo kama tukikomaa kila mtu akajisajili, ukaingia www.leonbet.co.tz alafu ukaondoka na 50,000, tukipata watu 100 wanatosha sana pale. Japo watu wengine watakuja watu 100, maana kila mtu 100 ana shilingi 50,000 mfukoni, inakupeleka uwanjani, unakula, unarudi nyumbani na maokoto ya nyumbani unaweka. Niseme ni support kubwa tumeitoa, lakini mimi najua management na board iko hapa pia inaweza kafikiria tukaja hata na jezi za Tanzania kwenye 16 kwenye ani bora ile.
Na kwa kuongezea bwana swali lako, swali la msingi, Taifa Stars ni ya Watanzania. Taifa Stars ni ya kila mtu. Na Leonbet inafanya shughuli zake ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni mdau pia wa Taifa Stars.
Na kwa kutambua umuhimu wa Stars kushiriki fainali za Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2024, Leonbet tumekuja na hii kampeni ambayo kila mtu anaweza kavuna maokoto. Lakini watu waendelee kufuatilia page za Leonbet, Instagram na katika mitandao ya Facebook na kwingineko huko. Tunafikiria kuja na kitu kizuri kwa ajili ya kuwahamasisha Watanzania na kuwasapoti baadhi yao waweze kufika kwa Mkapa, kwa sababu tumekuwa na tatizo la watu kutokujaa uwanjani. Tumeshuhudia mechi za Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya, ambao Mwijaku nakumbuka siku ile ukawasisitiza watu waipe ushindi dhidi ya Morocco. Watu wengi walikuwa hawaamini kama Kenya inaweza ikashinda, na ikashinda licha ya kwamba walikuwa pungufu, wakapata ushindi na walikuwa na odds zaidi ya 4 kwenye Leonbet. Kwa hiyo aliyebeti alifanikiwa, lakini watu walijaa uwanjani. Ukiangalia timu ya taifa ya Uganda, Korongo wa Kampala, kwa maana the Cranes, watu wanajaa pale Nelson Mandela, wanajaa wengi kweli kweli, na tumehamasika kuwahamasisha Watanzania kwamba game ya mwisho dhidi ya Afrika ya Kati watu wajae, na ndio maana Leonbet tumekuja mapema, ikiwa ni siku moja kabla kwenda kwenye mchezo, kwamba watu waende kwa wingi kuishangilia Taifa Stars, lakini wafuatilie peji zetu. Tutakuja na namna nzuri ya kuwasapoti mashabiki kadhaa waweze kwenda uwanjani. Tumeona kuna watu wanatoa tiketi za bure kwa mashabiki ili watu wajae uwanjani. Kwa hiyo na sisi Leonbet tunafikiria namna nzuri, tunazo saa nyingi kuelekea katika mchezo wa kesho saa 2 usiku. Watu wakifuatilia wataona mambo mazuri pale. Sisi tuko pamoja na Taifa Stars. Taifa Stars ya Morocco tunasema inaweza, ni timu yetu na itafika mbali zaidi. Tayari iko robo finali. Kinachotakiwa ni kuhakikisha Stars inakwenda nusu finali. Robo finali ni mara ya kwanza timu inafuzu, haijawahi kutokea toka Tanzania imeundwa. Hakuna mafanikio makubwa zaidi timu ya taifa kuwahi kupata. Kwa hiyo ukiangalia chani ya kwanza, chani ya pili, Tanzania iliishia hatua ya makundi. Ukiangalia kwenye AFCON, Tanzania imeishia hatua ya makundi katika mara tatu zote ambazo imefuzu. Lakini safari hii ikiwa ni mwenyeji kwenye bibi ya pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania, imefika robo finali.